Sasa ukifika hapa, dhamiria kuishi miaka mingi na heri nyingi duniani, kwa sababu wanasema wamchao Bwana siku zao zitaongezwa. Jamani wewe. Anakupa na promotion.
Amina.
Amen. Usiseme mimi nimefikisha miaka 70, miaka unaweza kufa kufa. Hapana, ondoa hayo mawazo. Yesu atakuvusha miaka 100 na kuendelea. Kuolewa nani? Jamani, amen. Kina Methusela wanaishi miaka 800, 900. Yaani wakati sasa ana miaka 500 ndo anawazawaza watu kuchumbia. Au kuchumbia. Ana miaka mingapi? 500. Sasa we mwambie na kuona vizuri. Ona sawa sawa. Haleluya! Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, kwake aaminie. Amini Mungu. Alafu usiishi kwenye ukuta. Yaani usiishi, lakini mstari unaendelea. Maisha yanaendelea. Maisha ya mbiu yasikia Bwana, e Bwana nipa, e Bwana. Zaidi na zaidi. Haleluya. Kule juu ambapo Mungu anataka ufike. Inawezekana.
Amen.
Amen. Inawezekana. Fungua. Ujumbe unasema mjue Mungu unayemwabudu. Andika. Mjue Mungu unaye
mwabudu.
Mjue Mungu unayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jue Mungu unayemwabudu na kumtumikia. Na ujumbe Mungu amenipa kama atafundisha leo kesho. Lakini unaweza kujiuliza, mchungaji, kwa nini unaniambia nijue Mungu wakati nimeshaokoka? Ninamjua. Unahitaji kumjua tena na tena. Jamani, amena. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 23 na hadi 31. Soma. Matendo ya Mitume sura ya 17. Haleluya. Kitabu hiko cha Matendo ya Mitume, mwandishi Luka anaandika matendo makubwa mengi ambayo Roho Mtakatifu aliyafanya kwa kanisa, jinsi alivyowawezesha mitume wakiitenda kazi ya Bwana. Amen. Paulo akiwa katika safari za umisheni, ukianza sura ya 17 hiyo kuanzia mstari wa kwanza, yuko safari ya umisheni, anafika mahali panaitwa Tesalonike. Jamani, amen. Wapi? Tesalonike. Akiwa pale akisema neno ya Mungu, akamfanyia fujo. Hawataki kusikia, wakawa watu wabaya wakali, hawataki kusikia habari za hiyo imani. Bwana wewe. Kulikuwa na wanafunzi walioamini mahali pale Tesalonike. Wakamchukua Paulo, wakamwondoa na wenzake, wakampeleka Beroya. Sema Beroya. Jamani wewe. Akiwa Beroya anasema watu wa Beroya walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa sababu walipokea lile neno kwa mioyo yao vizuri na wakayachunguza maandiko waone jinsi walivyo. Haleluya. Walikuwa waungwana. Paulo na wenzake wako pale. Baadaye wale wanafunzi wengine wakatawanyika pale, lakini wengine Paulo wakamchukua Paulo wakampeleka eneo moja linaloitwa Atene. Sema Atene. Atene. Hapo ndipo mstari nataka tusome. Naomba sasa soma. Paulo akiwa Atene. 17 mstari wa 23 hadi wa 31.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu
Aliye hai ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua, lakini sisi tunamwabudu Mungu tunayemjua. Haleluya. Haleluya. Amen. Yuko jirani mwambie, unamjua Mungu? Unamjua? Unaweza ukamwabudu, ukaimba, ukasujudu, ukafanya kila kitu, lakini bado hujamuelewa Mungu. Haleluya. Anasema sasa nimekuja ili niwahubiri, ili niwaambie ya kwamba yuko Mungu mwenye uweza. Huyo Mungu aliumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Hivi sasa huyo Mungu hafananishwi na kinyago, hafananishwi na dhahabu, halinganishwi na mmea wowote, halinganishwi na kitu chochote, halinganishwi na sanamu, lakini huyo Mungu anajitosheleza mwenyewe, ana nguvu mwenyewe, hahitaji msaada wa wanadamu, anajitosheleza. Hivyo mimi Paulo nimemleta Mungu kwenu enyi Waatene, nami mchana wa leo ninakuletea mtu wa Bunju Beach, Mungu aliye hai, Mungu wa kweli, mwenye nguvu, mwenye uweza, ambaye alipoona ya kwamba upo kwenye shida, upo kwenye mateso, upo kwenye magumu, alimtuma Yesu Kristo aje duniani. Kwa kupitia Yesu Kristo akuletee uzima. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Akaamua kuiacha mbingu, kuacha enzi, kuacha mamlaka, ili akamwona mama mmoja, akamwona dada mmoja, akamwona kijana mmoja yupo kwenye shida na magumu, ikabidi amruhusu Yesu aje duniani. Yesu amekuja kwa ajili yako. Yesu amekuja kwa ajili yako. Yesu amekuja kwa ajili yako mama, kwa ajili yako dada. Lazima sasa umuelewe Yesu, umuelewe Mungu jinsi alivyo, anavyokuwazia mema kwenye maisha yako, ya kwamba amegharimu ukombozi wako ili upate uzima. Uzima hapa duniani na uzima wa milele.
Amen.
Jamani haleluya. Amen. Jamani haleluya. Amen. Jamani haleluya. Amen. Wangapi wamefuata Yesu? Kwa Yesu unafuata nini? Ujiulize mwenyewe, nimefuata nini? Nimeamua kweli kufuata kwa Yesu kuja. Haleluya. Niwaambie, niseme nisiseme? Sema. Wakati mimi niliokoka Ukonga AGT. Nilipokuwa kabla sijaokoka nilikuwa naenda kwa walokole. Palikuwa na dada wa fulani hivi pale wanaimba. Pale nilikaa kwanza kidogo kwenye familia ya watu waliookoka. Jamani amena. Nilipofikia pale kuna madada walikuwa wanaimba. Neema, neema, neema imefunuliwa. Kiimba yule. Zile sauti zikanichanganya. Ikabidi na mimi nianze kwenda kwa walokole. Haleluya. Moyoni nasema nayo dini yangu ya Katoliki siachi. Kule kwa Katoliki ni mhudumu, msaidizi wa padri nijifunze. Lakini kwa walokole kwenda kwa ile sauti neema. Neema. Sasa neema ya Yesu, nasema mimi natafuta neema nyingine. Nasema nikipata tu dada anaimba neema na wokovu wao. Haleluya! Hawakunikataza, hawakunizuia. Lakini wakashangilia wakasema la, tumempata mwingine. Lakini moyoni mimi neema. Alipofika huko, nilipofika hapo, mimi nafuata kwa ajili ya Yesu akanikamata. Akajifunua ile neema kweli kweli. Yale mawazo yangu yote yakafutika. Haleluya! Nami nasema Bwana wa majeshi aliye hai afute mawazo yako potofu ambayo wewe umeingia kwenye wokovu kwa kufuata kitu fulani. Nasema mkamate Yesu, mkamate Yesu, mkamate Yesu, uende mbinguni. Wengine wanapenda changamko, wanapenda hiki. Hapana, hapa ni changamki tu, tunakwenda mbinguni. Tunakwenda wapi? Mbinguni.
Kusudi la Mungu tuokoa tena wapi? Wangapi wamefurahi? Jamani, haleluya. Sasa sikiliza. Yuko Mungu, sema yuko Mungu. Aliye hai wa kweli. Jamani, Mungu. Mungu, tunawezaje kumwelewa Mungu? Nisikilize. Huyu Mungu yukoje? Haleluya. Mungu amejifunua mwenyewe, sema mwenyewe. Alianza kujifunua mwenyewe kwa mababa zetu wa imani. Sema baba zetu wa imani. Alijifunua kwa baba zetu wa imani Isaka au Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu anamtokea Ibrahimu akiwa hamjui, yupo kwenye nyumba ya miungu, anasema mimi ni Mungu nimekutokea, toka wewe kwenye nyumba ya baba yako. Na nyumba ya baba yake walikuwa wanaabudu mizimu, wanaabudu na miungu. Anasema nimekutokea leo, nifuate mpaka uende nchi nitakayokuambia. Haleluya. Anasema ukinifuata nitakubariki, nitakuinua, utakuwa baba wa mataifa mengi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anajifunua kwa Ibrahimu mwenyewe kwa sababu hamna mtu anayemjua Mungu. Ndipo anaanza kujifunua. Mwanzo 28 soma mstari wa 10 hadi wa 15. Mungu anazungumza na Yakobo, anajifunua kwake. Baada ya Mungu kutembea na Ibrahimu, akatembea na Isaka, mwisho mtoto wake Yakobo, naye alikuwa bado hamjui Mungu, hamjui Mungu japo anaishi, amezaliwa kwenye familia ya Ibrahimu, amezaliwa kwenye familia ya Isaka, lakini Yakobo alikuwa hajamjua bado. Mwanzo 10:28 mstari wa ngapi? Nimesema wangapi? Wa 10 na 15. Soma haraka haraka, nataka wasomaji haraka haraka jamani. Yaani leo nataka nihubiri kidogo na kufundisha kidogo. Soma haraka haraka.
Biblia inasema Yakobo akachwa akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake.
Amen. Ndio. Akatwaa jiwe hili. Ndio. Ndio. Anakimbia na mkimbia Esau, yuko na fimbo tu. Yuko na nini? Fimbo tu yake. Anafika mahali. Jamani, haleluya. Akasemaje? Endelea.
Ngazi imesimamishwa juu ya
Akaona ngazi imesimama mpaka kutoka duniani mpaka mbinguni.
na ncha yake yafika mbinguni.
Na ncha yake inafika mpaka mbinguni.
Tena tazama, malaika wa Mungu,
Ndio. Ndio. Malaika wanapanda na kushuka, wanapishana, wanapanda na kushuka. Akasema katoka nizaliwe mpaka sasa sijawahi kuona maono kama haya.
malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Ndio.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka, na nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako.
Akasema juu yake, Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Uilalapo nitakupa wewe na uzao wako na uzao wako kama mavumbi wingi wake ya nchi. Utaenea wa magharibi na mashariki na kaskazini Amen. Jamaa zote Amen. Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo mstari unatuonyesha nje ya Ibrahimu, lakini Mungu anajifunua pia kwa Yakobo. Haleluya. Anajifunuaje? Anasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na wa Isaka. Anasema na mimi leo nimekutokea wewe ili ya kwamba nipate kukubariki na nchi yote uilalapo nitakupa wewe na uzao wako na watoto wako wataongezeka, wataenea mashariki na magharibi. Haleluya. Ndipo huyo huyo Mungu ambaye alijifunua kwa Yakobo amejifunua kwako kupitia Yesu Kristo aliye hai. Ni lazima uelewe ya kwamba ninaye Mungu ambaye hafananishi na chochote. Huyo huyo Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, huyo huyo amejifunua kwangu. Sema amen. Sasa unaye sio Mungu wa kubabaisha. Unaye Mungu sio wa dini. Unaye Mungu sio wa wazazi. Hujapewa na Wazazi, ni wewe umeamua kwamba kweli nimeamua kumwamini Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ya kwamba na sitakuacha wala sitakupita, uende katika njia yangu, niko pamoja nawe nikuokoe na kukulinda kila maeneo uendapo. Pate kufanikiwa sana. Wangapi wanaamini hilo? Hizo ahadi zote zilizopewa Yakobo leo hii ziko kwako mama, ziko kwako dada, ziko kwako kijana, ziko kwako, ziko kwako GMC. Haleluya. Kwa hiyo tunamjua Mungu alijifunua kwa mababu, lakini huyo Mungu, sema Mungu alijifunua kwa manabii. Manabii ni wengi, lakini mmojawapo tu ni Musa. Sema Musa. Kutoka 3 mstari wa 6. Kutoka 3 mstari wa 6. Soma haraka haraka. Nataka usomaji kidogo. Sitaki sana kuhubiri haraka.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Haleluya. Mungu anajifunua kwa Musa. Sasa sikiliza, ametoka kwa Ibrahimu, amekuja kwa Isaka na amekuja kwa Yakobo tuliomsoma. Sasa yuko kwa Musa ambaye kama nabii anasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, anamtaja Mungu wa baba yako Isaka, Mungu anamtaja wa Yakobo, na sasa nimekutokea kwako.
Amen.
Wewe Mungu ulikutana naye wapi? Alikutokea wapi? Kuna wengine hawajali kabisa, wana kumbukumbu, hawaelewi kama nimekutana na Mungu wapi. Wangapi walikutana na Mungu? Wangapi walikutana na Mungu? Nyosheni, Mungu gani mlikutana na Mungu? Sio sisemi lazima muone kwa macho. Asiyeabudu katika roho na kweli, ulikutana naye wapi? Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Wapi? Mimi nilikutana naye siku moja. Baada ya kuwa naenda siku moja kanikamata kwenye mkono. Niko ndani ya chumba. Nika na magoti kumbe pia kwenye jiwe. Na kuambia nimepiga pale nikaamrishwa. Roho Mtakatifu kanichukua. Nilikuwa siwezi kuomba. Nikajikuta kuja kuinuka. Nimeanza saa 3 mpaka saa 9 usiku sijainuka. Najaribu kupendea magoti haya kama nashinda. Alafu najaribu kupendea kama napaa hivi. Kama napaa kama niko hewani napanda hivi. Nikakutana siku moja nipo kwenye vita, niko kwenye usiku nimelala. Naona kuna maadui wananivamia, lakini naona kuna vitu ambavyo Mungu amekuja amenirusha, nimevuka niko juu kabisa mbali. Haleluya. Ukikutana na Mungu lazima ubadilishwe, lazima ugeuzwe, lazima uone nguvu ya Bwana kwenye maisha yako. Haleluya. Naomba niendelee, hujanielewa. Yesu mwenyewe Mungu alijifunua kwake. Yohana 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliye tuma. Jamani, amena. Na Yesu Kristo uliye Yohana 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo. Maanake Mungu anakazia tumjue Mungu, lakini pia umjue Yesu. Ukimjua Yesu umemjua Mungu. Haleluya. Yeremia 9:23 hadi 24 anasema, ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba mimi ni Mungu. Sema mimi ni Mungu niletaye mema na laana. Jamani, mema niletaye mema na anasema, anayejisifu Mungu, mtu ajisifu kwa sababu hii, ananifahamu mimi na kunielewa kwamba mimi ni Mungu niletaye mema na utasoma nyumbani haya maandiko ndio utaelewa. Sina muda, nataka niende haraka nifike mahali. Mungu ni nini? Sikiliza, tafsiri sahihi ya Kibiblia, Mungu ni roho, sema ni roho asiyeonekana kwa macho ya nyama, lakini ni Mungu ambaye anaishi milele, asiyebadilika katika asili yake, katika hekima yake, ni mtakatifu, ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Jamani, haleluya.
Ni roho asiyeonekana. Tafsiri sahihi ya Kiswahili kwamba Mungu ni roho. Wanasiolojia wote wamekubaliana kwamba Mungu ni roho, haonekani kwa macho ya nyama, lakini yupo. Jamani, haleluya. Asiye na mwisho, asiye na mwanzo wala mwisho. Jamani, haleluya. Asiyebadilika katika asili yake, asiye koma, yani hakomi, yani hana hakomi, kienda kila mahali yupo. Jamani, amena. Lakini hekima yake, yani hakomi, habadiliki katika hekima yake. Lakini pia huyu Mungu ni mtakatifu. Umebeba Mungu wa kweli asiyebadilisha, umebeba Mungu wa kweli asiye na mwisho, umebeba Mungu wa kweli asiyezeeka.
Amen.
Hey!
Amen.
Anaweza kutunza na wewe usizeeke. Jamani, haleluya. Kama angelizeeka leo tungemkuta sisi. Tungemkuta kama. Haleluya.
Amen.
Nisikilize sasa, nisikilize. Sasa Mungu amejifunua mwenyewe. Sasa amejifunua mwenyewe. Amejifunua mwenyewe. Amejifunua mwenyewe kwa majina. Amejifunua mwenyewe kwa majina. Kutoka 3:33. Hebu tusome Kutoka 6, no sorry. Kutoka 6 mstari wa 8. Hebu soma pale. Na Kutoka 33 mstari wa 19. Niko pale. Nataka nikwambie kitu. Soma Kutoka 6 mstari wa 8.
Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahim na Isaka na Yakobo. Nitawapa iwe urithi wenu, mimi ni Yehova.
Anajifunua. Sorry, umeanzia wapi? Kutoka ngapi msema? 6. Kuna mstari nautaka. Sasa sikiza, ule Mungu tuliposoma kule kwa mababu, kwa nani, kwa nani, anasema hapa anamtokea Musa. Sasa kwa mababu, kwa Ibrahimu na kwa Isaka anajitambulisha, alimtokea kama Mungu nani? Soma.
Nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi,
Na alimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Unanielewa? Sasa unielewe vizuri, sikiliza. Mungu Mwenyezi maana yake alimtokea kama Elohim, ina maana ya kwamba Mungu muumbaji. Alimtokea kama Mungu muumbaji Mwenyezi Elohim. Lakini anasema kwa jina langu kama Jehova sikumtokea hao. Haleluya. Sasa anasema nimewatokea, anamtokea Musa. Anasema ninawatokea, nimekutokea wewe kama Jehova. Maana yake nini? Kama Mungu Mwokozi anayewaonea huruma watu wake. Haleluya. Jamani, haleluya. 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 Anasema baba yetu Ibrahimu, baba yetu Isaka, baba yetu Yakobo, Mungu amejifunua kwao kama muumbaji, lakini kwa jina Jehova hakujulikana. Lakini anapokuja kwa Musa, kwa nini anakuja kwa Musa? Kwa sababu anasema ninawatokea kama Mungu Jehova, kwa sababu nimeyaona mateso ya watu wangu.
Amen.
Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. 6:6, soma. Kutoka 6 mstari wa 6.
Kutoka sura ya 6 mstari wa 6. Anasema, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke
Waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke
nchi ya mizigo ya Wamisri,
ni nchi ya mizigo ya Wamisri, nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa.
nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa.
Jamani, haleluya! Piga Yesu makofi. Niseme nisiseme? Mungu amekuja. Sema Mungu amekuja. Mungu amekuja kama Jehova. Amekutokea hata wewe kama Jehova, kwa sababu aliwatokea wana wa Israeli walipokuwa kwenye mateso, walipokuwa kwenye shida, walipokuwa wanapata shida kule Misri, walipokuwa kwenye magumu, Mungu akaja kwa sababu Ya upendo kuwapenda na kuwahurumia, akasema nimejitokea kwako Musa na kutuma uende unipeleke mimi kama Mungu Jehova. Manake Mungu akuokoa, Mungu akusaidia, Mungu akuponya, Mungu mtenda miujiza. Na mchana wa leo amekuja kwako mama, akutokee kama mponyaji, akutokee kama Mungu wa uzima, akutokee kama yeye ambaye ameona mateso yako, ameona shida yako, ameona masumbufu yako. Yuko mchana wa leo anasema nimekuja nikuokoe. Haleluya. Unalia nini? Unahuzunika nini? Mfahamu Mungu wa kwamba ni Mungu ambaye anaonea watu huruma, ni Mungu ambaye mwenye nguvu, ni Mungu ambaye anatenda kwa waliokata tamaa, anatenda kwa waliovunjika moyo, anatenda kwa wenye huzuni, anatenda kwa wale ambao wamecheleweshwa majibu yao. Yeye anaweza. Umecheleweshwa nini? Jibu gani umecheleweshwa? Yesu anakuja, Mungu anakuja kama Jehova. Na Jehova anajifunua ndani ya Yesu. Na Yesu anakuja kukuhurumia. Yesu alipokuwa duniani hapa, akamwona mwanamke wa Naini. Mwanamke amebeba jeneza lake. Amebeba mtoto wake yuko ndani ya jeneza. Wanakwenda kumpeleka kwenda kuzika. Wanampeleka kwenda kuzika. Wanampeleka kwenda kuzika. Huyu ni mwana wa pekee. Mwana wa pekee anambeba. Yeye mama yuko nyuma analia. Lakini mbele wamebeba maiti. Wanapeleka maiti. Anasema analia. Huyu mama anasema, mwaka jana nimezika mume wangu. Anasema sasa na mtoto wangu. Nilikuwa nimebaki na mtoto mmoja. Nikajivunia atanivusha. Lakini sasa na yeye amekwenda. Hajalishi kwamba si magonjwa amemuondoa. Sijui shida imemuondoa. Mama analia, lakini Yesu kama Bwana na Mwokozi, kama mtenda maajabu, yule babu, yule Yesu anamuona yule mama kilio chake. Anaona huzuni zake. Anaona kuugua kwake. Anasema, wanaambia wanafunzi, twendeni, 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 rafiki yangu. Njoo Filipo, njoo Filipo, njoo. Anasema twendeni, kuna mahali mama yuko Bunju, kuna mahali baba yuko Bunju Beach. Ana mateso analia, haachi ibada analia, ana huzuni akiangalia kushoto kulia, kuna vitu vimeharibika, kuna vitu vimekufa. Nasema nimtokee leo kama Mungu Jehova. Anafika mahali pale, anamgusa mama, anamwambia mama, usilie, usilie, usilie. Usilie. Dada yangu usilie. Usilie mama, usilie dada. Yuko Mungu, yuko Yesu, yuko Yesu. Usilie kuona umecheleweshwa na mambo. Usilie. Yesu anagusa jeneza. Anasema mtoto anakuambia inuka. Mtoto anapiga kelele. Mtoto anapiga. Anagusa jeneza. Anamwambia mtoto anakuambia inuka. Mara anatoka ndani ya jeneza. Anapiga mateke, anapiga mateke. Nifungue gereza, nifungue. Maana mtu yu hai sasa. Yuko hai. Nasema Bwana anafanya mambo ya kushangaza kwenye maisha yako. Nasema kwa jina la Yesu, Yesu akutendee makuu. Usilie, mwangalie Bwana. Inua macho yake uone uweza wa Mungu kwamba hajawahi shindwa, hajawahi filisika. Jamani, kama Mungu Mwenyezi.
Na atakaye kuja.
Sikiliza, aliyekuwako, aliyeko, atakayekuja. Jamani, jamani, sikiliza, maana yake nini? Anasema kuna Mungu aliyehusika na watu wa nyuma waliokuwa katika mambo magumu, aliwatokea. Kuna Mungu anayehusika na watu wa leo kwenye changamoto na shida, amewatokea. Kuna Mungu ambaye wanatarajia mambo yajayo. Kuna watu wanatarajia mambo ambayo yajayo. Unayo mambo ambayo wanatarajia yatakayokuja. Anasema atakaye kuwako, mimi nipo. Yeye yuko. Yeye. Haleluya. Tikisa jirani yako. Mwambie nyuma yako kuna Mungu. Hapo ulipo kuna Mungu. Mbele yako kuna Mungu. Na huyu Mungu amejifunua katika Yesu Kristo. Amejifunua ndani yako. Na wewe ajifunue kwako leo katika jina la Yesu.
Anasema yupo mbele yako, yupo mbele yako. Unawaza nini? Unatenda nini? Unafikiri nini? Unafikiri nini hakiwezi? Nini na kumshinda mbele yako? Unafikiri maono yako yatakufa? Hayatakufa, yupo. Haleluya! Dada yetu unakamata Elisa, mbele yetu yuko Mungu kutuipawe jema. Mbele yetu yuko Mungu mwaka kutusaidia. Mbele yetu yuko Mungu kuwezeka. Haleluya! Mbele yako yuko Mungu. Usiangalie walioshindwa, tembea na watu wa imani. Usiangalie watu waliofeli, walioishiwa nguvu, wanaorudi nyuma, wasiotaka kumtafuta Mungu wa kweli aliye hai. Tembea na watu wenye nguvu, wenye imani. Hao ndio marafiki zako. Hao ndio marafiki zako. Hao ndio jamaa zako, menta wako. Haleluya! Hata kama wengine wanakuacha, hata kama wengine wajitenga nao, lakini utabaki na Mungu. Tembea na watu sahihi, utaziona baraka za Bwana. Utaziona baraka za Bwana. Wengine wanashuka, wengine wanapanda. Usikubali kushuka, panda juu, panda juu. Haleluya! Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, Yesu atawale. Sifa za Mungu. Malizie tu, maana mengine tutamaliza siku nyingine. Hatuwezi kumaliza yote. Sifa za nani? Paulo anaeleza pale kwamba yeye Mungu pamoja na sifa zingine zozote nyingi. Leo nataka nikupe nyingi chache. Pamoja kwamba sifa za Mungu ni wa milele, anajulikana ni mtakatifu, ni mwema, ni mwaminifu, hizo zote. Haleluya. Lakini sifa za Mungu mojawapo ni mwenye rehema. Sema ni mwenye rehema na mwenye fadhili. Kutoka 33:19, soma. Namalizia mambo mawili tu haya mwisho. Jambo la kwanza ni mwenye rehema. Ni mwenye rehema.
Kutoka 33 Biblia inasema, akasema, nitapitisha wema wangu
Mstari wa 19. Ndio. Nitapitisha wema wangu mbele yako,
wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana
nitalitangaza jina la Bwana Ndio.
mbele yako, nami nitamfadhili yeye atakayemfadhili,
Nitamfadhili yeye atakayemfadhili,
nitamrehemu yeye atakaye mrehemu.
nitamrehemu yeye atakayemrehemu. Haleluya. Sikiliza. Mungu anatangaza jina lake kwamba yeye ni Mungu Jehova mwenye rehema na mwenye fadhili. Nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye atakayemrehemu. Taka rehema za Mungu. Kwa nini atangaza hivyo? Hapo anasema kuna watu waliacha jina langu, kuna watu wamekosea, kuna watu wameabudu ndama, kuna watu wamefanya vibaya. Anasema yeye ni Mungu wa rehema. Yeye ni Mungu wa rehema. Hapa anamwambia Musa, ijapokuwa kwamba wamenikasirisha, wameniacha, lakini natangaza jina langu ya kwamba ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa kusamehe. Niseme nisiseme? Inawezekana umeishi kinyume na jina la Bwana. Inawezekana umeishi kinyume na mapenzi ya Mungu. Inawezekana umekuwa ukilitaja jina la Bwana bure, lakini maisha yako yafanani. Mwelewe Mungu anaweza kukurehemu leo. Ni mwenye fadhili, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa neema. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wangapi wanataka neema ya Mungu? Wanataka rehema za Mungu. Sisi sio wenye haki, lakini Mungu tukinyenyekea kwake, tukishuka kwake, rehema zake ni nyingi mno, anaturehemu bure. Maana yake nini? Hataki uishi katika maisha ya dhambi. Jamani, amena. Hataki uishi katika maisha ya nini? Niseme nisiseme? Mungu anachukizwa dhambi. Mungu anachukia dhambi. Mungu hataki, anakasirishwa na uovu. Haijalishi useme ubague dhambi moja, mbili, tatu, kubwa hii ndogo, hapana, zote ni dhambi. Anakutaka ugeuke, anakutaka ubadilike, anakutaka umwangalie yeye, ili kwamba ukae sawa na Mungu kwenye maisha yako. Jamani, amina. Mbebe Mungu, mwishie Mungu, Yeye ni wa rehema kweli, anasamehe, lakini hasamehe ili tuendelee katika maovu. Anasamehe ili tupone, tukae sawa sawa na Mungu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jambo la pili, Mungu ni Mungu wa wivu, mwenye wivu. Sema mwenye wivu. Sema mwenye wivu. Jamani, wangapi wana wivu hapa? Mimi na wivu. Nikaona mke wangu amechelewa. Oya, uliko wapi? Mbona hujarudi sasa hivi? Kwa hiyo sio dhambi, sio, lakini si uwe na kiasi. Ujue jamani, haleluya. Wivu kwa ajili ya mambo mazuri, kwamba kutotaka mabaya. Sawa jamani, yatendeke. Mungu ni Mungu mwenye wivu, anatangaza kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Maana yake ni hivi, yeye ni kama wewe umeposwa na yeye, ni lazima ukae katika sheria na maagizo yake anayokuambia. Niseme nisiseme? Kwenye Yohana sura ya 2 mstari wa 6, usoma nyumbani. Yohana sura ya 2 mstari wa 6. Yesu anaingia hekaluni. Sema hekaluni. Anapoingia ndani ya hekalu anakuta watu wanafanya biashara ndani ya hekalu. Anakuta watu manjiwa. Anakuta watu wanabadili fedha. Anakuta ibada imeachwa. Wameacha watu kumwabudu Mungu. Wana mambo yao. Wana mambo yao. Ule wivu wa Mungu ukaja, uliosoma katika kitabu cha Zaburi, ukaja ndani ya Yesu. Akalipofika pale akaanza kupindua, pindua meza, pindua, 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 fungulia manjiwa yale, fungulia, tawanya, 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 tawanya. Hapo akasema kama mmekasirika, anasema kama mmekasirika na mlivunje ile hekalu, nami nitalijenga muda wa siku. Hawakumuelewa. Jamani, amen. Wao kafiri hekalu hili, lakini anasema kama mmekasirika na mniue, lakini siku ya tatu nitafufuka. Anasema kwa nini nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mlifanya kwa pango la wanyang'anyi? Niseme nisiseme? Wewe ni nyumba ya Bwana. Sema mimi ni nyumba ya Bwana. Ni nyumba ya Bwana. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa angalia katika maisha yako, ni nani unayemwabudu katika roho na kweli? Ni nani unayempa nafasi ya kwanza? Ni nani unayemtumikia? Ni nani unayempenda kuliko vyovyote? Je, ni fedha? Je, ni shughuli? Je, ni mali? Je, ni kazi? Angalia Jumatano unakuja kanisani, Ijumaa uko kanisani, kwenye maombi upo, kwenye ibada ipo, unasoma neno, huduma yako ipo. Kilichochukua moyo wako cha kwanza ndio Mungu wako. Kilichochukua nafasi ya kwanza ndio ibada yako. Nasema leo Bwana amekuja jifunue kwa upya ndani ya moyo wako. Mkaribishe Mungu kwa upya ndani ya moyo wako. Mahali ambapo mahali ulipoacha huduma na wajibu wako, natangaza Mungu wa rehema, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. Yeye ni msaada wako. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana. Mungu ni mwenye wivu. Hataki umtumikie mabwana wengine. Mtumikie Yesu. Umeacha huduma yako, umeacha kipawa chako, umeacha wajibu wako. Mungu anakutaka, Mungu anakutaka, Mungu anakutaka, Mungu anatutaka tutumike kwa Bwana kuliko vitu vyovyote. Maisha yetu yataongezwa, uhai wetu utaongezwa. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Haleluya. Mungu ni Mungu wa wivu, mwenye wivu. Lakini ni Mungu, sema ni Mungu anayetoa baraka, sema baraka na laana. Baraka na laana. Kasome kwa wakati wako Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa tatu. Utaziona Mungu anasema ukishika maagizo yangu. Pale anaorodhesha baraka. Sawa jamani? Anaorodhesha nini? Baraka. Ukishika maagizo yangu, ukisikia sauti yangu, anasema baraka hizi zote zitakujia. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa nyumbani, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kapu lako na ukalitia unga. Utabarikiwa. Sema jamani, baraka za Mungu zipo. Baraka za Mungu zipo. Neema ya Mungu ipo. Usikate tamaa, ipo. Usichoke, tumika tu kwa Mungu. Lakini anasema usipofanya hivi, anatangaza laana. Anatangaza nini? Laana. Anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani.
Nitalaaniwa kabla yako na wakati huu. Nisitalaaniwa si wapi? Nasema laana zitakufululiza. Nitakuletea magonjwa. Sijui nini, ukaufu, sijui kifua kikuu, sijui mtu kuambatanisha na tawi. Vitu hivyo vibaya. Kuna mtu anataka laana? Nataka baraka za Mungu. Tunataka baraka za Mungu. Mshike Mungu. Tumikie Mungu. Mwishie Mungu. Utaona Bwana anafanya kitu cha pekee kwenye maisha yako. Haleluya. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andiko la mwisho, Kumbukumbu la Torati 10:12. Hebu soma hapo, kuna vitu ambavyo Mungu anasema sasa, alafu tukamwombe Mungu.
Kumbukumbu la Torati sura ya 10 Biblia inasema, na sasa Israel, Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
10:12. Nisikilize mambo ambayo Mungu anayataka. Mambo ambayo fanya Mungu anayataka ili tuzione baraka za Mungu. Haya, soma hapo mstari wa 12. Haya, soma kwa sauti.
Na sasa Israel, Bwana Mungu wako anataka nini Mche Bwana Mungu wako.
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako. Sema jambo la kwanza, kumcha Bwana Mungu wangu. Yaani mche Bwana kwa moyo wako wote. Mche Bwana. Kumcha Bwana ni kunyenyekeza kwa Bwana. Ni kuwa na hofu ya kimungu. Sema hofu ya kimungu. Hofu ya nini? Kuna watu unajikuta hana hofu ile ya kimungu. Anamcha Mungu lakini jeuri, lakini haelewi, hatii, sio mtii. Nasema lakini sio wewe, si ndio jamani? Sio wewe. Wewe una hofu ya Mungu. Lakini una hofu ya Mungu, mtii, mnyenyekevu, mtu anayekubali kubadilika. Haleluya. Jambo lingine,
Na kwenda katika njia zake zote
kwenda katika njia zake zote,
na kumpenda
na kumpenda
na kumtumikia Bwana Mungu wako
na kumtumikia Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Amen. Anasema upate kufanikiwa. Kasome pale pote utaona Mungu anajidhihirisha. Anasema anataka nini Mungu wako? Kumcha Bwana. Sema kumcha Bwana. Ayubu ni mfano. Anasema katika nchi ya Usi mtu alikuwa mkamilifu mwenye kumcha nani? Bwana. Anasema na kuepukana na uovu. Anasema Bwana akambariki. Bwana akambariki akamzidisha. Hata kama magumu yalikuja yakapiga maisha yake, Ayubu hakumwacha Mungu kwa sababu alielewa Mungu aliyemwamini. Haleluya. Niseme nisiseme? Mshike Mungu kwenye magumu, mshike Mungu kwenye shida, mshike Mungu kwenye matatizo yoyote ulio nayo, usimwache. Yeye hata kama utapita kwenye magumu, yuko Mungu atakushindia na atakutendea makuu kwenye maisha yako. Na ninasema Bwana yupo kwenye maisha yako akutokee na kutendea makuu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu atende kitu kwenye maisha yako. Wangapi wanaamini Yesu anaweza? Mungu anaweza. Mungu anaweza. Mungu. Hata kama kuna vita vimeinuka, kamate Mungu. Hata kama kuna magumu, yuko Mungu anayeweza. Hawezi kukuacha. Yupo kusema na wewe. Mpende Mungu, mche yeye, mtumikie kwa moyo wako wote. Usikose ibada. Usikose maombi. Usikose kutumika kwa Bwana. Yesu atakutendea makuu. Haleluya. Lakini nasema habari za yule mwanamke alikuwa kwenye magumu kwenye lango la Naini. Anasema mwanangu amekufa, mwanangu sinaye tena. Lakini Yesu alifika akaweka mkono, akagusa jeneza, akamwambia mtoto inuka. Akawa hai. Akawa hai. Mungu anaweza kuinua mambo yako yote yaliyokufa. Mungu anaweza kuinua hali yako yoyote, uchumi wako uliokufa. Mungu anaweza kuinua kila kitu ambacho kimelala. Mungu anaweza kuinua kila kitu ambacho ni kigumu kwako. Wangapi wanaamini haya? Naomba usome juu, naomba usome juu. Naomba usome juu. Naomba usome juu. Mwangalie Mungu mwenye nguvu. Kwa magonjwa wanaoumwa magonjwa, yeye ni Jehova Rafa. Soma juu, soma juu.
Jifunua kama Mungu Jehova kwa wenye magonjwa. Inawezekana mchana wa leo una magonjwa unayopitia. Yuko Mungu. Yuko Mungu. Ninapotaja haya mambo, kama ni mgonjwa na magonjwa yanayosumbuliwa muda mrefu, utakuwa unasogea hapo. Unakuwa unasogea hapo. Kila nikitaja jambo kama nakugusa, unahusu, utakuwa unasogea mbele. Tuombe kwa ajili yako. Mchana wa leo yuko Mungu amekuja. Ajifunue upya. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Imba tu wimbo taratibu. Oh. Unaweza Bwana Yesu.
Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi.
Mambo. Funika macho yako, kuangalia mtu. Kama ni mgonjwa, yeye ni Mungu Jehova Rafa. Kutoka 15:26 anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Mimi ni Mungu nikuponyaye. Unataka uponyaji wa Mungu mchana wa leo, sogea. Inua mikono yako juu, mwabudu Bwana.
Makubwa zaidi ya
Oh. Ili Bwana afanye kitu kwenye maisha yako. Uweza wake ni wa ajabu. Uweza wake ni wa ajabu. Yupo hapa anasema ni Mungu nikuponyaye.
Unaweza kufanya, unaweza
Waliokandamizwa na maadui, waliokandamizwa na maadui, yeye anajulikana kama Jehova Nisi.
Makubwa zaidi ya
Jehova Nisi, manake Bwana ni bendera yangu. Unapita kwenye misukosuko ya maadui, mashambulizi, maadui wote wa kiroho, vita yoyote ya kiroho, unapita kwenye maadui wameinuka kwenye maisha yako. Yeye ni Jehova, Jehova Nisi, Mungu ni bendera yangu. Maana yake wana wa Israeli waliinua fimbo ya Musa, akasimama Mungu akawapigania na maadui. Una maadui gani mchana wa leo? Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu Jehova Nisi. Maana yake ni Mungu anayewashindia watu dhidi ya maadui zao. Unataka kushinda vita, njoo. Unataka Bwana Mungu akushindie vita yoyote ulionayo mchana wa leo. Yuko Mungu mshindi. Rikasa. Una shida, unapita kwenye shida, aidha kukosa chakula, kukosa kazi.